Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Monica Mamati, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Ninatumai mko salama na Mungu amewalinda. Natumai mmeanza mwezi na baraka, mmeanza mwezi na smile. Mimi nashukuru Mungu juu kusema ukweli nimeona mkono wa Mungu. Mungu ni mwema. Na natumai ya kuwa huu mwezi utakuwa mwezi wa baraka, huu mwezi utakuwa mwezi wa amani, huu mwezi utakuwa mwezi wa kuvuna, huu mwezi utakuwa mwezi wa kujibiwa maombi yenye umekuwa ukiomba, huu mwezi ni mwezi wa kutembea kwa neno la Mungu, huu mwezi ni mwezi wa kuachilia yaliyokukwaza last month. Huu mwezi ni mwezi wa kusamehe na kuachilia yale ambayo umepitia like last month. Wacha uanze mwezi mpya wenye baraka. Na yenye umepitia wakati mgumu wa mwezi wa 4, tunaomba isijirudie kwa mwezi wa 5. Tunaomba kibali na neema. Huu mwezi wa neema, mwezi wa 5, ukawe mwezi wa neema kwetu sisi wote. Yeah. Na inakaa itakuwa ya neema, itakuwa mwezi wa neema. Unaona hapa mahali niko, I really like this place. Nimekaa hapa chini. Hapa mahali niko nakuanga karibu na miarobaini ni mingi sana. So huwanga napenda kukuja kukaa hapa kidogo, ni take time yangu na nyinyi, na pia ni take time yangu kujitafakari na nifanye namna gani niendelee, niende kazini. So there's sometimes unaonanga nakimbia mbio kwa sababu sometimes nimekuwa kwa time yangu na Mungu kwanza ndio nikuje kwenu. Najua ni vizuri kutenga time yako na Mungu kwanza. Time yako na Mungu is very important kwa maisha yako. Time yako na Mungu, like unakaa mahali unaambia Mungu ni wewe, asanti Mungu. Mahali nimetoka, mahali Mungu peke yake ndiye anajua. Najua sometimes unaweza hata lala na ushindwe utaamka saa ngapi, ama ulale uamke umechelewa, ama ulale ujikute umeamka lakini wewe ni mgonjwa. So wewe ndio unatafakari, unaangalianga, wewe ndio unajuanga na Mungu. Wewe na Mungu, what happened at night or at daytime or ulikuwa wapi, unaelewa. So God is faithful for me. Na najua kwamba huu mwezi ninatumai na nina matarajio na nina imani ya kuwa huu mwezi itakuwa mwezi wa mavuno, utakuwa mwezi wa baraka, itakuwa mwezi wa kurejeshewa, itakuwa mwezi ya kurudishiwa vyote vilivyoliwa na nzige. Mungu anaenda kutupigania na najua kwamba Mungu ni mwaminifu, haezi akatuacha. So Mungu ni mwaminifu. In all on all, I love you so much guys. Kindly keep subscribing to my YouTube channel. Jina ni Monica Mamati YouTube channel. Wacha Mungu awatende mema. I wish you happy Madaraka Day. Na wawishia happy Madaraka Day. Iwe holiday ya baraka kwenu na ya ushindi. Iwe holiday yenye matumaini na yenye kibali. So leo nitasomea katika kitabu cha Zaburi 18:1. Zaburi 18:1 ambayo inasema, wewe Bwana nguvu zangu na kupenda. Kumbe Bwana Mungu ni nguvu zetu. Yeye ndiye atutiaye nguvu, ni nguvu yetu. Yeye ndiye, sijui kama ushaiona mahali like hapa mahali wewe hauwezi hata pita, huwezi fanya chochote. Like kama ni interview, kama ni wherever. Unashindwa ukienda ukipatana na huyo MD utafanya nini? Natamka huu mwezi kama unatafuta kazi, ninatamka mafanikio iwe juu yako. Mungu akutie nguvu, hata kama wewe ni muoga, akutie nguvu ya kusimama mbele ya hao watu. Akutie nguvu ya yani akupee, sorry.
Akupatie nguvu yenye ukienda ukisimama hapo mbele, MD mwenyewe anasema he, anasema hapana, huyu ameshapita interview. Na hata we ukienda ukitafakari utaona kwa ni Mungu tu alikutia nguvu. Like Mungu anaweza kuleta 1 2 3 like confusion hata kwa mtu anakufanyia interview, anakufanyisha interview achanganyikiwe. So Bwana ni nguvu yetu. Bwana Mungu ni nguvu yetu. Na nakupenda sana. Tunapenda Mungu. Ninajua kwamba kila mtu anapenda Mungu. Najua kuamka hata kama hujaokoka ama umeokoka. Like ukiamkanga sometimes, yeah, unaonanga Mungu ile vita amepigana kwa maisha yako, unaona hey, kweli huyu Mungu anakupenda. Kuna vita Mungu anapigananga wewe. Yaani ungekuwa unaangalia sirini venye Mungu anakupigania. Yaani ungekuwa unasimama, yaani ungekuwa hey, acha niwaambie, Mungu anapigananga vita vikali sana juu yenu. So Mungu anatupenda sana. Mungu anatupenda. Na mimi niko na uhakika Mungu anatupenda sana. 2 nasema Bwana ni jabali langu na ngome langu na mwokozi wangu. Haleluya. Yeye ni jabali langu, ngome langu. Yaani yeye ndio mwamba imara kwa maisha yetu. Yeye ndio, yani tukikimbia kwake tunaonanga ya kwamba we are okay. Like, yani kuna mahali penye mtu unaweza kimbia. Kuna watu binadamu wanakimbianga. Wengine wanakimbianga kwa waganga, wachawi, wanaona wako safe. Wengine wanakimbianga kwa makoti, wengine wanakimbia kwa wazazi, wengine wanakimbia mahali popote penye wanajua. Lakini ukimkimbilia Mungu, yeye ni mwamba imara, yeye ni jabali, yeye ni ngome. Yani ngome ni ile kitu mzito, ile kitu hata ukigonga na nini haiwezi crack. Huyo ndio Mungu. Yani Mungu ninaweza sema yeye ako hivyo. Unaona? Mungu wangu, mwamba wangu, naye mkimbilia. Ngome yangu na pembe ya wokovu wangu ni ngome langu. Yaani wacha nisome mara ya mwisho. Mungu wangu, mwamba wangu, ninayemkimbilia. Hey! Ninayemkimbilia. Huyu ni Daudi anasema, anayemkimbilia. Yeye anaona tu yeye ndio Mungu, ndio ngome lake, yeye ndio mwamba wake, yeye ndio mfariji wake, yeye ndio pembe ya wokovu wake, yeye ni ngome lake. Amerudia kusema tena ngome lake. Yaani yeye ndio msingi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninawapenda, ninawatakia siku njema yenye baraka, mwezi mpya. Tumkimbilie Mungu, tumtumainie, tumwambie kwamba yeye ni muweza, yeye ni tegemeo, yeye ni mlinzi wa ajabu, yeye ni mwamba imara katika kila eneo la maisha yetu. Haleluya. Mungu awabariki, Mungu awainue, Mungu awatende mema. Wacha hii mwezi Mungu awe ngome letu, kimbilio, tegemeo, tumkimbilie yeye. Tusimame kwake, tujifiche kwake, maana yeye tu ndio anayetuona, yeye ndio anayejua sirini. Mungu awabariki sana, Mungu awainue, Mungu awatende mema. Kindly, kindly, kindly continue to subscribe to my YouTube channel. I think this evening, I promise you, there's something new. I'm going to release it today, today, today. I'm going to release a new song. A new song today. Inasema nipe nyota niangaze, nipe nyota niangaze. I'm going to release the song and it's very good. Is going to preach on your soul and is going to be like utakuwa unaimba because I know it's very good song. I pray for the protection of God to protect you everywhere you are. May God be with you. May God cover you with his son's blood in Jesus' mighty name. Hallelujah. Nyasaye abakazizeko. Omukama Katonda awewe ekitiibwa. Amen. Bye bye. I love you guys. Thank you.